Naam, kuelekea maadhimisho ya kuanzishwa kwa mfuko wa Mwalimu Nyerere ambao unafikisha miaka 30. Tuko hapa na viongozi kutoka ndani ya mfuko huo ambao watatueleza kwa kina na kuyazungumza kwa kina hasa yale ambayo yanamhusu Mwalimu Nyerere. Tuko na mtaalamu mshauri katika masuala ya TEHAMA, Ally Mohamed. Ali, karibu sana.
Asante sana.
Naam, hali kadhalika tuko naye Francis Joseph, yeye ni mkuu wa idara ya maktaba na afisa mwandamizi wa miradi ya Nyerere Foundation. Brother Francis, karibu pia.
Asante sana.
Asante. Habari za Mwalimu Nyerere Foundation?
Habari nzuri sana.
Nzuri sana.
Tuko vizuri bila shaka.
Kabisa kabisa.
Asante. Tunapozungumzia Mwalimu Nyerere Foundation tunalitaja jina kubwa hapa ambalo ndio limebeba foundation hiyo. Tunamtaja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati huyu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sina shaka ndani ya Mwalimu Nyerere Foundation kuna mengi. Pengine nianze na Francis, ukiwa ni mkuu wa idara ya maktaba na afisa mwandamizi katika miradi. Ni miradi ipi hii ambayo inatumika katika kumuenzi hayati Mwalimu Nyerere? Tuanzie hapa.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Mi niseme tu kwamba tumekuwa na miradi mingi tangu kuanzishwa kwa taasisi ya Mwalimu Nyerere. Taasisi hii ilianza mwaka 1996 na Mwalimu ndiye mwanzilishi wa taasisi kama mwenyekiti mwanzilishi. Kwa hiyo tulianza na midahalo ya kitaifa, ndio taasisi ya, nadhani tukasema taasisi ya kwanza kuwa na midahalo ya kitaifa, midahalo ya kitaifa ya maendeleo ilikuwa inaitwa National Development Dialogue. Tulikuwa tunazunguka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kukutana na wananchi na kuzungumza maendeleo yao, kupata mawazo, michango yao, changamoto, kisha kuandaa taarifa mbalimbali ambazo zitakaweza kusaidia kwa ujumla taifa letu na kushauri serikali na wadau husika kwa maendeleo kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi kwa ujumla.
Okay.
Lakini kingine ni kwamba taasisi yetu inasimamia amani, umoja na maendeleo kwa watu. Kwa hiyo wakati huo baba yetu wa taifa alihusika sana katika kuleta amani kwa nchi ya Burundi wakati huo, na taasisi ilitumika kama mdhamini, ilitumika kwa ajili ya kuandaa, kuratibu. Tulipewa nafasi hiyo na Umoja wa Mataifa, lakini pia na taasisi za Kiafrika kwa ajili ya kusimamia ule mgogoro wa Burundi. Na mbali na yote, iko miradi ya hivi karibuni. Tumekuwa na miradi ya vijana, hasa kwenye swala la uongozi. Tumekuwa tukiwashirikisha vijana kutoka nchi mbalimbali. Tumekuwa na mradi unaitwa Mwalimu Nyerere Pan Africa Leaders Fellowship, ambapo tulihusisha vijana 60 kutoka nchi 22 za Afrika kwa ajili ya kuweza kuwafunza na kuweza kutumia zile falsafa za Mwalimu ambazo alikuwa anazisimamia ili kupata viongozi bora na watakaoweza kusaidia bara letu la Afrika. Lakini pia tumekuwa na miradi ya wanawake, kwa maana kwamba kuhusiana na tunaamini kwamba wanawake ni sehemu moja ya ulinzi wa amani katika taifa. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya tafiti mbalimbali juu ya mchango wa wanawake, lakini ziko shughuli nyingi tu na ambazo zinaendelea, na kwa sasa hivi tuna mradi ambao mkubwa kabisa wa kuanzisha chuo Dodoma, na serikali imetupa ekari kama 122 kuanzisha chuo ambacho hicho tunatarajia kuwa nacho.
Sawa sawa. Naam. Sawa sawa kabisa.
Ambacho kinatarajiwa lini?
Chuo kwa sasa kiko katika maandalizi na tuko katika wanasema mipango ya awali, na tunatarajia kwamba baada ya miaka 3 kitakuwa kiko tayari.
Asante. Sasa tukiangalia Mwalimu Nyerere Foundation, Na tukiangalia namna ambavyo hayati alikuwa akihamasisha ujamaa na kujitegemea mpaka sasa hivi tuna mshauri na mtaalamu Mpaka sasa hivi tukiangalia ni kwa namna gani hii taasisi imehakikisha inaendeleza hilo swala ambalo Mwalimu alilihamasisha na hasa kwa vijana kizazi cha sasa.
Ndio.
Swali ni zuri na Bwana Francis akalielezea vizuri zaidi.
Bwana Francis.
Ila naweza nikasema tu kwamba kwa kupitia miradi, yani namna bora ya kuendeleza uasisi au urithi alioacha Mwalimu ni kuhakikisha kwamba taasisi inaweka miradi ambayo itahitimisha yale mawazo na fikra ambazo yeye mwenyewe alikuwa ameziasisi.
Okay.
Bwana Francis, karibu.
Asante. Umezungumza swala zuri sana la ujamaa na kujitegemea. Sisi kama taasisi, kama tunavyosema, tuna malengo matatu ambayo makuu ambayo Mwalimu alituachia kwamba amani, umoja na maendeleo kwa watu yenye tija kwa watu wote. Na katika hili maendeleo yenye tija kwa watu wote ndipo hapo tunapozungumzia kujitegemea. Tunaamini kwamba maendeleo yanaanzia kwa watu. Mwalimu mwenyewe alikuwa anaamini kwamba maendeleo bila kugusa watu wa chini na watu wa kawaida yanaweza yasitafsirike kama ni maendeleo. Kwa hiyo taasisi imekuwa ikijishughulisha na kuhamasisha, nasema kuadvocate na wadau mbalimbali wa maendeleo, serikali kwa maana ya serikali yetu, lakini pamoja na taasisi mbalimbali, asasi za kiraia kwa ajili ya kupeleka mafunzo, kutoa elimu ya ujasiriamali, elimu ya kilimo, ufugaji na sasa hivi pale taasisi tuna mradi ambao pia tunaita mradi wa kilimo ambao hususan tunautumia kama eneo la tunasema kama shamba darasa kwa ajili ya kusaidia vijana wa leo kuweza kujitegemea.
Ndio.
Na tumekuwa na jitihada mbalimbali na kuhusisha taasisi, kuwaunganisha vijana na taasisi mbalimbali pale ambapo kutakuwa kuna fursa.
Sawa sawa kabisa. Bwana Ally Mohamed, katika hiki ambacho amekizungumza Francis, na kwa zama tulizokuwa nazo za AI, za masuala ya kiteknolojia hasa, ni kwa namna gani unatusaidia sasa kuyafikia malengo haya kwa njia nyepesi kabisa ya kimtandao?
Naam. Ndio. Ndio. Inafahamika kabisa jamii yoyote ili iweze kufikia au kuachieve malengo, mawasiliano ni kitu muhimu sana.
Naam.
Hata chochote unachokifanya bila mawasiliano hakuna. Ukiwa na mawazo, ukiwa na fikra, ukiwa na mipango, lazima jamii iweze kuwasiliana na kufikia lengo. Na sisi huku tumejipanga kwamba cha kwanza tutakomaza mfumo wa mawasiliano ndani ya taasisi pamoja na wadau na watu wengine, lakini pia kuandaa zile wanasema watu wa mawasiliano wanasema products, media products, kwa mfano kama hivyo makala, vipindi vifupi vifupi hivi, lakini pia kuna vijarida na zile taarifa fupi, wanasema weekly reports na kama hivyo, kuhakikisha zinawafikia watu kwa kupitia chombo cha mawasiliano ambacho sisi tunavyo hivi vya social media na nini na website, lakini pia kutengeneza kama hizo wanasema digital media products kama hizo documentaries na nani, ili tuweze kuwa tunakuza ule mfumo wa kimawasiliano wa kitaasisi iweze kufikia watu.
Naam.
Ndio namna pekee au namna nzuri zaidi ya kukamilisha yale ambayo tunayafikiria sisi.
Naam.
Sawa, sasa tukija kwenye lengo letu halisi ambayo ni maadhimisho ya miaka 30.
Ndio.
Na umesema taasisi imeanza tangu mwaka 96.
Ndio.
Kwa hiyo miaka 30 inafika mwakani kama sijakosea.
Kabisa kabisa.
Ni nini hasa ambacho sasa mmekiandaa katika maadhimisho hayo na ambacho pia kinalenga kuhakikisha kwamba kinafikisha ujumbe na elimu kwa jamii?
Nashukuru sana. Kubwa tunaloliandaa sasa hivi ni makala maalum ama documentary, wengine wanasema filamu, kwa ajili ya kutunza kumbukumbu kwa ajili ya kizazi cha sasa na kiki cha baadaye, kwa sababu taasisi hii imeanzishwa na Mwalimu mwenyewe, na kama ilianzishwa na Mwalimu mwenyewe ili lazima kuna mpaka uanzishaji wake kulikuwa kuna nini kilitokea hapo. Kuna wanasema untold stories ambazo hazijawahi kusemwa na wananchi wangependa kuzijua. Lakini kingine ni kutunza kazi. Taasisi ilikuwa inafanya kazi gani? Kama nilivyosema awali, taasisi imekuwa ikijishughulisha na mambo mengi ya amani, umoja na maendeleo kwa watu. Kwa hiyo tunataka kutunza ile kumbukumbu, lakini pili kuweza kupeleka kwa hadhira na kujua kwamba nini taasisi inakifanya. Lakini mbali na hiyo maadhimisho ya taasisi na Mwalimu, iwapo angekuwa hai mwaka unaokuja angekuwa anatimiza miaka 104. Kwa hiyo pia tunatumia fursa hiyo kumwelezea yeye kama yeye pia taasisi ina jukumu pia la kuweza kuelezea stori yake. Tuna wazee wakina Mzee Joseph Butiku ambaye ni mwenyekiti wa bodi wa taasisi ya Mwalimu Nyerere.
Naam.
Ana stori nyingi mbali na watu na wazee wengine, lakini kuna stori ambazo hazijawahi kusemwa. Kwa hiyo tunataka dokumentari hii iweze kutoa hizo stori na kadhalika.
Okay.
Ndio.
Itakuwa ni tukio la namna yake kwa hakika.
Nami najipanga kusikiliza hizo story ambazo hazijawahi kusemwa.
Lakini
Zipo nyingi sana.
kabisa kabisa. Sawa sawa. Turudi hapa hapa kwenye hii makala maalum documentary. Tunaamini kwanza si kitu kidogo, kinahitaji muda, lakini kinahitaji nguvu kazi. Kwa nini mmeifikiria makala hii maalum documentary badala ya kukusanya kupitia vitu vingine, mkasema hapana, tunahifadhi kupitia makala maalum?
Kama ulivyosema kwamba documentary inahitaji muda, na ndio maana tumekuja hata sisi mapema, tunaizindua mwakani, lakini leo tuko hapa na lengo letu pia ni kushirikisha wadau, kuandaa wadau.
Ndio leo mpo hapa. Yeah.
Kuna wengine tutawafuata huko waliko ili kuweza kutusapoti, lakini tunaamini kwamba documentary zinaishi na zinakaa. Kwa sisi ambao ni watu tunaopenda kujifunza, tunakuwa tunatazama documentary mbalimbali za miaka mingi na kadhalika. Na kizazi cha leo tunasema kwamba kwa mfano, of course hii documentary inawalenga Watanzania, lakini si Watanzania tu peke yake na Waafrika na watu wengine, lakini
Sana ukizingatia Mwalimu hakuwa wa Tanzania peke yake, alikuwa wa Afrika.
wa Afrika. Lakini tukumbuke ndugu mtangazaji kwamba Watanzania wengi tuna kasumba ya kusoma maandiko.
Naam.
Ukija pale kwetu maktaba pale na tunatunza nyaraka nyingi, lakini ukiambia Watanzania wanaokuja maktaba kwa ajili ya kuwazima vitabu na kuangalia nyaraka mbalimbali utawahesabu.
Wanahesabika.
Ni kweli, ndio.
Atakuja, ataona, atakuwa lakini ukiona wenzetu wanaokuja wanakuwa tena wanaduaa kwamba wanaona kama tunasema vijana madini, yani kuna hazina kubwa ya nyaraka pale ambapo wengine wanaziona ni kama kitu cha muhimu.
Naam.
Kwa hiyo kwa upande wa documentary itatusaidia kuweza kufika kwenye hiyo hadhira pana na vijana na kizazi hiki na kizazi kinachokuja kiweze kupata nafasi hiyo ya kumwona Mwalimu kwa sehemu nyingine.
Ni kweli kabisa, japokuwa kwenye kusoma napo kuna tija yake. Huu mfano wako umenikumbusha mbali. Nina mzee wangu mmoja, yeye alikuwa ni mtu wa kusoma sana, akapata safari kama ya miaka 2 hivi, lakini mwaka mmoja akasema ya kwamba mna shida fulani inaelekea nyie hampendi kusoma nyie, na kuna maktaba hapo nyumbani.
Ndio.
Unajua wazee zamani walikuwa lazima wawe na library nyumbani, maktaba nyumbani.
Ndio.
Kabisa.
Inaelekea hampendi kusoma nyie, nendeni katika kitabu fulani hapo, pekueni, mtakutana na hicho mnachokihitaji. Kwenda yule bwana aliweka 10,000 10,000 katika kila peji, karibu laki, na miaka, fikiria mwaka mzima watu hawajaenda kuchukua kile kitabu kusoma.
Oh, I see.
Auleni.
Ndio. Wakati Bwana Francis anaongea amesema kwamba makala inaangazia hayo mambo yote aliyoyafanya na nini, na uliongea pale awali pia kwamba taasisi hii imewajumuisha watu wengi, vijana, wanawake. Sasa hivi tupo kwenye sayansi na teknolojia. Bwana Ali, hii makala itaangazia mambo haya hasa uwepo wa akili unde ambao umekuja sasa hivi, kuna changamoto zake na faida zake. Kwenye makala hii ambayo inaandaliwa, swala lako la TEHAMA hapo litajikita pia?
Kwanza sisi tumetazama lengo kuu la makala. Makala kwanza ni kuonyesha vile vitu ambavyo watu hawavioni kwa kusoma pengine au wamekawia kufika pale MNF na kadhalika. Lakini pia tumetazama kwa kama ilivyokuwa lengo la makala nyingi linakuwa ni kutaka kuchukua watu wengi kwa pamoja, hasa wale ambao ndo tumerudi pale pale wavivu wa kusoma au lakini pia wenye tamaa. Wanasema kwenye kufikisha taarifa zile zinazohusisha kuona huwa zina mvuto zaidi, si ndio?
Naam.
Taarifa za kuona zina mvuto zaidi. Sasa tumefikiria hii video documentary kwa sababu tunatamani kuwaonyesha watu. Kwa hiyo na sisi kuna namna upande wa hatutazungumza hasa kuhusu masuala ya teknolojia ya nani hiyo kwa sasa, kwa sababu kwa msingi wa mwalimu, kwa sababu tunazungumzia historia, tutajaribu kuelezea namna ambavyo mwalimu aliishi na taasisi ilivyofanya kazi kwa kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo nadhani labda tutakapofika baadaye tulikuwa tuna makala maalum namna ya kusambaza dira na maono na vitu vingine vingine ambavyo mwalimu akiwa navyo tunaweza tukavileta kwenye mfumo huu wa kisasa baadaye.
Sawa, tukiangalia kile ambacho mwalimu alikihamasisha cha ujamaa na kujitegemea, na sasa hivi kwenye dhana hizi, hilo swala lipo ama vijana tume
Yeah. Ndio.
Kila mtu kivyake, ujamaa tena hakuna.
kila mtu kivyake sasa hivi
Mimi nitajibu kidogo alafu nitamwacha mtaalamu alielezee vizuri.
Sawa.
Hii jamii bwana ni kama imejificha. Ukitembea ndani ndani kuna watu ambao bado wana zile fikra kama ndo kama hivyo uwepo wa taasisi, maanake kuna watu ambao bado wana hizo fikra na wanazifanyia jitihada kuziendeleza. Na kwa nini tunaziendeleza? Kwa sababu kuna kundi kidogo pia bado halijakaa sawa. Kwa hiyo watu wote wapo, wako watu ambao wapo upande wa hizo fikra na kuna watu ambao bado. Kwa hiyo labda kwa ufafanuzi.
Eti Bwana Francis, tunataka kujua taasisi yenu ipo, imekuwepo kwa muda mrefu tangu 96.
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini zama zinabadilika. Sasa hivi sasa tupo kwenye zana ambazo kile ambacho mnakieleza sasa hivi, yani mnakihubiri kwamba yale aliyoyafanya Mwalimu Nyerere na nini, lakini sasa zana zimebadilika
Ndio. Ni kweli unaposema dhana zimebadilika, huwa misingi huwa haibadiliki. Kwa kawaida katika nchi yoyote, mataifa yaliyoundwa ulimwenguni kote ina misingi yake, na sisi kama taifa tuna misingi. Ni vile tu kwamba tunaweza kidogo tukajipinda pinda kidogo hapa na pale, lakini misingi huwa ni ile ile.
Ile.
Wewe nadhani unaweza kuwa ni muumini wa dini mojawapo kati ya Ukristo na Uislamu, huwa tuna misahafu, tuna Biblia, principles ziko pale pale, lakini mambo yanabadilika, yanabadilika kutokana na nyakati, lakini bado principles zile zinazosimamia hizi dini ziko pale pale. Kwa hiyo kwa taifa letu tuna bahati kubwa, tuna katiba ya nchi imeelezea mule mambo ya misingi tuliyokuwa nayo, tuna nyaraka mbalimbali. Lakini sasa kwa sababu ya dhana hizi, kutokana na ulimwengu wa kidigitali huu unaoingia unabadilisha mambo mengi, lakini bado haituondelee, na sisi tunakuja kama hivi kukumbusha, maana sehemu moja ya taasisi ni kuwakumbusha Watanzania kwamba jamani, kumbukeni kuna ile misingi tulikotoka, pale ndipo tulipo, na tunaambiwa kwenye foundation kwamba misingi ile ndio itakayo Ndio tunayofanyia uchambuzi wakati uliopita, wakati uliopo na wakati unaokuja.
tulikotoka.
Una sehemu ya kufanya reference. Ndio.
Sawa, tukihitimisha mazungumzo yetu, lipi pengine labda tumesahau kuwauliza na lile la msingi wakati huu kuelekea miaka 30 ambayo tunayazungumzia maadhimisho ya kuanzishwa kwa mfuko wa Mwalimu Nyerere hatujakizungumza?
Ndio.
Kwa dakika moja, karibu.
Mengi nadhani tumeyazungumza, lakini niseme tu kwamba taasisi ya Mwalimu Nyerere ni taasisi ya Watanzania wote na Waafrika. Kwa hiyo tunawasihi wadau mbalimbali kuendelea kutuunga mkono katika jitihada zetu ambazo tunazifanya, na sisi kama taasisi tunawajibika, ni wadau wa maendeleo katika taifa hili, na tunashukuru Azam Media kwa kutusapoti pia kwa namna ambavyo umetukaribisha, ni wakarimu sana.
Tunashukuru sana.
Mungu awabariki sana.
Amin, sote kabisa.
Tunajiandaa na sisi kutembelea tuweze maktaba tukasome, si ndio?
Hakika wao wameona ukarimu wetu, lakini sisi kabla ya kufika kwao tumeuona ukarimu wao zaidi.
Kabisa.
Tutakuja bwana.
Asante sana.
Mje na nyinyi msiache, maana tunatarajia bado, kwa sababu ndio tupo kwenye maandalizi na haya mambo ni ya mapema na ni mambo ya kimchakato.
Ndio.
Kwa hiyo tunajipanga na siku nyingine tutakuja tuelezee stage tuliofikia, na nadhani siku ya
Ndio.
Mpaka tufikie uzinduzi
nani
Karibuni sana niseme.
wetu.
Asante.
Basi kwa hivyo alikuwa ni Ally Mohamed, yeye ni mshauri katika masuala ya TEHAMA pale katika Mwalimu Nyerere Foundation. Hali kadhalika tulikuwa na Francis Joseph, yeye ni mkuu katika idara ya maktaba na afisa mwandamizi wa miradi pale Nyerere Foundation. Hakika tumestafidi kama sio kutosheka kwa yale ambayo tumeyapata kutoka kwao.